Amen. Baba, katika jina la Yesu Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya tatu tunayokutana mahali hapa kwa ajili ya semina hii. Baba, tunasema asante ni kwa neema yako na upendo wako. Ndiyo maana Mungu unatupa kibali watoto wako kuunganika muda huu kutoka maeneo mbalimbali katika mtandao ili kujifunza neno lako. Tunaamini Bwana ni kwa uweza wako, nguvu zako na mamlaka yako. Ndiyo maana tunasogea tukisema asante mbele zako Bwana kwa ajili ya hii neema unayotupa. Bwana, tunatubu hata makosa na kila aina ya dhambi tulizo nazo. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Mungu tusamehe, tunaomba Mungu turehemu kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu tunatubu makosa yetu Bwana. Mungu, tunaomba utuhurumie, tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana utufadhili sawasawa na huruma yako katika jina la Yesu. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunaomba Roho Mtakatifu ushuke sasa, uweze kuwa pamoja nasi muda huu tunapoenda kuianza hii semina. Tunaomba Roho Mtakatifu usimame kama mwalimu, tunaomba usimame kama mkufunzi, tunaomba usimame kama mfundishaji, tunaomba usimame kama mponyaji, tunaomba usimame katika hali zote ulizo nazo Roho Mtakatifu, ili Bwana tusisikilize bure, bali tukavune kile ulichopanda katika jina la Yesu Kristo. Na popote unaponisikia unaweza ukasema amina. Tumsifu Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Jina la Mungu litukuzwe sana. Karibuni katika matangazo haya ya semina ya neno la Mungu kwa ajili ya Kwaresma, ikiwa leo ni siku ya tatu ya hii semina inayokuijia kwa njia ya mtandao, ikiletwa na Mungu kupitia mtumishi wake Mwalimu Petro. Unaweza ukaipata semina hii mahala popote pale ulipo. Maeneo ambayo unaweza ukaisikia semina hii ikiruka hewani inapatikana kwenye ukurasa wa Facebook wa Jerusalem Family TV. Kama haujajiunga nasi kwenye ukurasa wetu, unaweza ukaingia Facebook ukatutafuta kwa Jerusalem Family TV ukatupata. Pia matangazo haya yanakuijia kupitia YouTube kwenye Jerusalem Family TV YouTube. Unaweza ukatutafuta YouTube na ukasubscribe channel yetu. Pia matangazo haya yanakuijia kupitia Jerusalem Family Facebook, Jerusalem Family WhatsApp, sorry, WhatsApp. Pia unaweza ukaingia WhatsApp ukatupata katika ukurasa wetu wa Jerusalem Family. Pia yanakuijia kupitia Jerusalem Family TV Telegram. Haya ni maeneo ambayo matangazo ya semina hii unaweza ukayapata. Unaruhusiwa kushare pia mahala popote pale ili kuendeleza kazi hii ya uinjilishaji. Wana wa Mungu, tumekutana mahali hapa ili kuendelea kujifunza hii semina ambayo ni mahususi kwa ajili ya Kwaresma. Leo ni siku ya tatu ya hii semina. Somo tunalotembea nalo linaitwa utakatifu. Utakatifu, utakatifu. Hili ndilo somo tunalotembea nalo na leo ni siku ya tatu. Funika macho yako tuombe kwa ajili ya somo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Baba, tunaamini uko mahali hapa. Tunakushukuru, tunasema asante maana umetukutanisha tena siku ya leo. Tunakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno lako. Tunaomba Mungu ufunue mioyo yetu na akili zetu, tupate kuelewa maandiko, tupate kuelewa somo hili, ili Bwana lengo na mbegu ulioweka kwenye hili somo ipate kuota kwangu na kwa maisha ya kanisa lako. Katika jina la Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu nafsini mwetu. Tunaomba uturehemu na utusamee. Roho wa Mungu tutakase, tupe neema ya kujifunza mafundisho haya. Nawe mwenyewe Roho Mtakatifu uwe mwalimu wetu sasa, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wote tuseme amina. Karibuni wana wa Mungu. Somo letu linaitwa utakatifu. Leo ni siku ya tatu ya hili somo. Katika somo hili la utakatifu Tupo kwenye kipengele kinachoitwa maana za kibiblia za neno utakatifu. Na kwa ujumla kuna maana nne za kibiblia za neno utakatifu. Tumeshaangalia maana ya kwanza tuliyoiona siku ya jana. Kwa hiyo leo tutaenda kwenye kuangalia maana ya pili na nyinginezo tutakazopata nafasi ya kuangalia za neno utakatifu. Siku ya kwanza ya semina hii tulianza kwa kuangalia ni muhimu kwa kila Mkristo aliyopo hapa duniani kutambua kwamba anaitakiwa kuwa mtakatifu, kwa sababu Mungu anapendezwa zaidi na watakatifu waliopo duniani, sawasawa na Zaburi ya 16 mstari wa 3. Na pia tukaangalia kuna umuhimu wa kuwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, sawasawa na Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tukaona kuna umuhimu wa kuwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu naye ni mtakatifu. Tukaangalia na siku ya jana pia maana ya kwanza ya utakatifu. Tukaona mtu mtakatifu anatakiwa aishi maisha ya kujitenga na dhambi za kukusudia katika kila analofanya, na ahakikishe ana Roho Mtakatifu ndani yake ambaye anamuongoza kupitia tunda la amani katika ufanyaji wa maamuzi yake. Huyo ndio mtu mtakatifu anavyokuwa. Tukaona pia utakatifu ni kitu ambacho Mungu alituumbia tukiishi muda wote. Sio tuishi utakatifu katika kipindi cha Kwaresma tu, afu ikiisha tuendelee na maisha ya dhambi. Hapana. Ila tunatakiwa tuwe na utakatifu wa muda wote. Haijalishi ni Kwaresma, tuwe watakatifu. Haijalishi sio Kwaresma, tuwe watakatifu. Hichi ndicho kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yetu. Sasa nimeona nikupe review kidogo ya marudio ya siku ya kwanza na siku ya pili kwa ufupi, ili usibaki nyuma, ili tuendelee kusonga mbele. Ila kwa wewe ambaye hujapata nafasi ya kusikiliza siku ya kwanza na ya pili, hakikisha umeipata kwenye channel yetu ya YouTube ya Jerusalem Family TV, umeipata siku ya kwanza na ya pili ili tuende pamoja. Twende tuanze na kipengele kipya cha siku ya leo cha maana ya pili ya kibiblia ya neno utakatifu. Nini maana ya neno utakatifu? Utakatifu ni tabia anayokuwa nayo mtu aliye muamini Yesu Kristo. Utakatifu ni tabia anayo kuwa nayo mtu aliye muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utakatifu ni tabia anayokuwa nayo mtu aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, inayomwezesha kuishi maisha ya kujiepusha na dhambi, inayomwezesha kuishi maisha ya kujiepusha na dhambi na kufanya matendo yanayompendeza Mungu na kufanya matendo yanayompendeza Mungu kwa hiari yake bila kulazimishwa na watu wengine. Kwa hiari yake bila kulazimishwa na watu wengine. Hii ni maana ya pili ya neno utakatifu, ambayo tunaona kwamba maana ya pili ya neno utakatifu ni tabia anayokuwa nayo mtu ndani yake, na mtu huyo anakuwa amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hii tabia inakaa kwa mtu ambaye ameshamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utakatifu ni tabia ya Mungu inayokaa ndani ya mtu, na sio kila mtu, ila ni mtu Aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hii tabia ya Mungu ikikaa ndani ya mtu huyu aliyemwamini Kristo kama Mwokozi wake, inakaa kwa lengo la kumwezesha huyu mtu aishi maisha ya kujiepusha na dhambi, na inamwezesha pia aishi maisha ya kufanya matendo yanayompendeza Mungu. Kwa utakatifu ukishakaa ndani ya mtu, unamwezesha ajiepushe na dhambi na pia unamwezesha afanye matendo yanayompendeza Mungu. Kwa unakuepusha na dhambi na unakupeleka kwenye matendo ya kumpendeza Mungu. Sijui kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Na utakatifu unapokupeleka kwenye kujiepusha na dhambi na unapokupeleka kwenye kufanya matendo yanayompendeza Mungu, unakupeleka ufanye vyote hivi kwa hiari yako mwenyewe bila kulazimishwa na watu wengine. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Ni kwa sababu kwa wakati mwingine inaweza ikatokea ukawa unafanya mambo kwa kulazimishwa, sio kwa hiari. Ila utakatifu ukishaingia ndani yako, wewe mwenyewe tu kwa hiari yako unajikuta unajiepusha na dhambi, unajikuta unafanya matendo mema bila mtu kukulazimisha, bila mtu kukuhubiria sana. Sijui kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Na ndiyo maana nakueleza hivi, kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hatua za mwanzoni za mtu kuwa mtakatifu aliyopo duniani. Narudia tena hii kauli ikusaidie. Kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hatua za mwanzoni na za kwanza inayomwezesha mtu kuwa mtakatifu. Ukitaka kuwa mtakatifu, lazima uanze kwa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ngoja nikusomee kitabu cha Wakolosai tuelewane vizuri. Sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14. Rapapasaka inasema namna hii: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Sikiliza haya maneno vizuri, mtu wa Mungu. Haya maneno yanatuonyesha kitu kimoja kizuri sana. Inasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Biblia inaposema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, neno mmekuwa ina maana mwanzoni hamkuwa. Sijui kama umenipata vizuri, narudia tena. Biblia inaposema basi kwa kuwa mmekuwa wateule, watakatifu wa Mungu, neno kwa kuwa mmekuwa maana yake mwanzo haukuwa. Ndiyo maana unaambiwa kwa kuwa mmekuwa. Ina maana mwanzo hawa watu hawakuwa. Kwa nini Biblia inawasemesha watu wa Kolosai kwamba kwa kuwa mmekuwa wateule na watakatifu? Ina maana kilichowafanya hawa Wakolosai mwanzoni hawakuwa wateule, hawakuwa watakatifu, ndani yao walikuwa bado hawajafikiwa na injili ya Kristo.
Walipofikiwa na injili ya Kristo kupitia Mtume Paulo, ikawa tamu, ikawa nzuri, wakaamua kumwamini Kristo, wakaamua kumuongokea Kristo, wakaamua kupokea wokovu. Ndani yao kikafanyika kitu cha utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu wameamua kuwa na Yesu rasmi, kuwa na Yesu kwa hiari yao, awe dereva wa maisha yao. Ujue unaweza ukawa na Yesu kama sehemu ya dini, lakini sio Yesu kama sehemu ya dereva wa maisha yako. Ngoja utanielewa tu. Mtu aliye na Yesu kama sehemu ya dini ndiyo yule ambaye anazaliwa anasema mimi ni Mkristo kwa sababu nimezaliwa kwa Wakristo, nimekuwa Kikristo, kwa mimi ni Mkristo. Alafu ukimkagua kwenye matendo yake haumuoni huyo Kristo, unaona muona shetani. Amejawa na dhambi, amejawa na uongo, amejawa na kila aina ya ubaya, alafu anasema mimi ni Mkristo. Mtu aliye Mkristo original ambaye ndani yake amefanyika mwana wa Mungu, lazima kwenye maisha yake hatohitaji kukuambia mimi ni Mkristo. Utamuona Kristo tu vile anavyotenda, vile anavyoongea, utamuona Kristo. Kwa Wakolosai walifanyika Wakristo original ambao ni halisi baada ya kumkubali Kristo. Ndipo Paulo sasa akawaambia, kwa kuwa mmekuwa Wakristo original, tafsiri yake mmekuwa wateule na mmekuwa watakatifu wapendwao. Sijui kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Na ndiyo maana nakueleza hivi, kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hatua ya kwanza ya kuwa mtakatifu. Maana hawa watu waliitwa wateule na watakatifu baada ya kumpokea Yesu. Na baada ya hapo wakaelekezwa na aina ya maisha ya kuishi. Wakaambiwa wajivike moyo wa rehema, wajivike utu wema, wajivike unyenyekevu, wajivike upole, wajivike uvumilivu, wachukuliane, wasameane, wasilaumiane. Kwa nini? Kwa sababu Yesu waliyekuwa naye ndivyo alivyoishi namna hiyo, na wao waishi kama hivyo. Tafsiri yake ni nini? Ina maana mtakatifu anaishi kama Yesu alivyoishi. Na ndio maana ukirudi hapa juu kwenye maana ya utakatifu hii ya pili, nimekueleza hivi, ni tabia anayokuwa nayo mtu aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, inayomwezesha kuishi maisha ya kujiepusha na dhambi na kufanya matendo mema yanayompendeza Mungu. Ukiishi maisha ya kujiepusha na dhambi na ukifanya matendo mema yanayompendeza Mungu, unakuwa umeishi kama Yesu alivyoishi. Kwa sababu Yesu alijiepusha na dhambi. Yesu aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa mtakatifu anaishi kama Yesu alivyoishi, sio kama baba yake alivyoishi. Sio kama viongozi wake wa kanisa wanavyoishi. Sio kama kauli mbiu ya familia yao inavyosema ndiyo anaishi namna hiyo. Hapana, ila mtakatifu anaishi kama Yesu anavyoishi. Si kama tuko pamoja, mtu wa Mungu? Na ndiyo maana mtu ukishabadilisha matendo yako mara baada ya kuwa na Yesu ndani yako, ukiamua kuacha uovu na ukianza kutenda mema, ndiyo unakuwa mtakatifu, kwa sababu umekuwa kama Yesu alivyoishi. Na unakuwa ni mtakatifu aliyepo duniani, unajiandaa kuwa mtakatifu wa mbinguni. Watakatifu waliopo mbinguni hawakuwa watakatifu baada ya kuingia mbinguni. Utakatifu wao ulianzia duniani, kwa sababu waliamua kuishi kama Mungu anavyotaka. Kwa sababu ukiwa na Yesu, Yesu anakufanya uwe kiumbe kipya, tofauti na ulivyokuwa zamani. Kabla hujawa na Yesu, unakuwa ni mtu mwingine tofauti wa kawaida. Lakini ukishakuwa na Yesu, Yesu anakugeuza hapo hapo, anakufanya uwe kiumbe kipya ndani yako, kiumbe kipya ambacho kimetakaswa kwa damu yake mwenyewe. Ngoja nikuonyeshe mstari wa Biblia hapa. Tusome Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Afu ongeza na Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 6. Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 6. Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 6, na yenyewe inaongezea kusema hivi: kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Moja ya mambo yanayotokea kwa mtu pale anapomwamini Yesu, anakuwa kiumbe kipya katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana ukianza na hii Wakorinto inatuambia zamani tulikuwa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa tulimtambua Yesu kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivyo tena. Hapa anaongea lugha ngumu kidogo. Kitu ambacho Paulo anaongea hapa, anaongea namna ambavyo Yesu alikuja kama mwanadamu na watu wote wakamtambua kwa jinsi ya mwili kwamba huyu ni Yesu na wanamuona. Lakini Yesu alipoondoka hatumtambui tena Yesu kwa jinsi ya mwili, ila tunamtambua kwa jinsi ya roho. Na ndiyo maana unapokaa kuita jina la Yesu, si kwamba Yesu unamuona kwa macho ya mwili, ila unamuona kwa jinsi ya roho katika macho ya ulimwengu wa roho ambayo yanaunganishwa na imani ulio nayo. Si kama unanipata vizuri? Kwa unapoamua kumfuata Yesu ambaye haonekani kwa jinsi ya mwili, bali anaonekana kwa jinsi ya roho, moja kwa moja kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, Yesu anakuvaa ndani yako. Yesu akisha kuvaa ndani yako, pale pale anakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kwa nini anakufanya unakuwa kiumbe kipya? Ni kwa sababu anakuleta kwenye kuzaliwa kwa roho na sio kwa mwili tena. Binadamu anazaliwa mara mbili. Binadamu anazaliwa kwa mwili na binadamu anazaliwa kwa roho. Ukitaka uelewe ni hii Yohane 3:6-6 niliyokusomea. Yohane 3:6 inayosema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Muda unaozaliwa kwa mwili ni ule muda ambao mama yako anakubeba mimba yako. Akishabeba mimba yako anaenda hospitalini, anajifungua mtoto, anazaliwa. Hapo ndio unazaliwa kwa mwili. Pia unakuja baadaye kuzaliwa kwa roho. Muda unaozaliwa kwa roho ni ule muda ambao unakuja kumpokea sasa Yesu Kristo rasmi katika kumwamini na kubatizwa na matendo mengine ya kisakramenti. Na sakramenti ya kwanza ni wewe mwenyewe kumwamini Yesu Kristo na kubatizwa. Unapomwamini Yesu Kristo, pale katika ulimwengu wa roho unafanyika mwana, unakuwa umezaliwa mara ya pili kiroho. Sasa watu wengi wanabatizwa lakini wanaishi maisha machafu, wanapoteza uhai walioupata katika ubatizo wao. Kwa unapokuja kufanya toba mara ya pili, unapokuja kukiri tena mara ya pili kwamba mimi fulani ninataka sasa kuanza kuishi imani yangu ya Kikristo kikamilifu kama Mkristo. Nimebatizwa sawa, lakini niliishi maisha ya dhambi kinyume na ubatizo. Sasa ninataka niishi utakatifu. Pale unapoamua kufanya namna hiyo katika ulimwengu wa roho, Roho yako inafufuka, unakuwa umezaliwa mara ya pili kiroho upya. Ingawa kimwili unaonekana bado wewe ni yule yule fulani, na hata wanaokuona wataendelea kukuona wewe ni yule yule, lakini katika ulimwengu wa roho, kwa kuwa umesema umetubu dhambi zako na umekuwa na Yesu, moja kwa moja unakuwa umekuwa kiumbe kipya. Na ukishakuwa kiumbe kipya, hata chakula utachokuwa unapewa cha kiroho kinaitwa maziwa ya kiroho. Ina maana kuna maziwa ya kimwili ambayo mtu ananyonya kwa mama yake, lakini pia yapo na maziwa ya kiroho ambayo mtu unanyonya kwa mzazi wako Mungu wa mbinguni anayekunyonyesha kwa kupitia watoto, kupitia walezi wa kiroho. Ngoja nikusomee kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 2 inasema namna hii: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogashiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Biblia inatueleza kama watoto wachanga. Hapa haongei na watoto wachanga, anaongea na watu wazima ambao wamezaliwa kiroho kwa kumkubali Yesu, kwa kumwamini kama ninavyokueleza muda huu. Anawaambia hivi, yatamanini maziwa ya kiroho yasiyogoshiwa. Kwa kumbe mtoto wa kiroho anahitaji kunywa maziwa kama mtoto wa kimwili anavyohitaji kunywa maziwa ya mama yake. Na wewe wa kiroho unahitaji pia kunywa maziwa. Si kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Na unapokuwa katika hatua hizi za mwanzoni za wokovu, ambazo ndio unakuwa ni mtoto mchanga kiroho, mara nyingi huwa tunawaita watu wa namna hii ni wachanga au tunawaita watoto wa kiroho. Na kwenye mifumo ya kikanisa, watu wa namna hii hata mafundisho wanayopewa kiroho wanatakiwa kupewa mafundisho ya mwanzoni ya wokovu ambayo ni mafundisho wanaopewa watoto wachanga wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu wameupokea wokovu mwanzoni. Watu wa namna hii, hali ambayo huwa inawatokea ndani yao wanapopokea wokovu mwanzoni, huwa wanaanza kujiona ni wasafi, ni watakatifu. Na wakati mwingine dhamiri zao huwa zinaanza kuwasuta kwa kuwakumbusha dhambi za zamani, kwamba wewe unajifanya msafi, mbona una dhambi hii? Anasema nimeshatubu, anatubu tena. Kwa unakuta wanakuwaga ni watu ambao wanatubu dhambi moja kwa kurudia mara kwa mara. Alitubu leo dhambi ya uongo, kesho tena anatubu, kesho yake tena akikaa kusoma Biblia, nafsi inamkumbusha, wewe unajifanya unasoma Biblia, wewe si ulikuwaga mwizi wewe, ukamuibia na fulani hela nyingi akalia sana. Unaanza tena kutubu, unasahau. Kesho kutwa tena nafsi inakukumbusha, wewe si ulimuibia fulani, unatubu tena. Kwa hiyo ni watu ambao wanajikutaga wanatubu dhambi moja mara kwa mara. Nini kinawasumbua? Ni watoto wachanga. Shetani bado anajua hawajui neno, kwa hiyo anatumia nafsi kuwasuta. Huku Biblia inasema Mungu anasamehe dhambi na anasahau kabisa. Unayebaki unakumbuka ni wewe, ila Mungu anakuwa ameshasahau. Kwa ukiona umetubu dhambi na inajirudia mara kwa mara kukukumbusha kwamba hii dhambi, hii dhambi, kama ulishatubu, sio Mungu anakukumbusha, ni shetani. Anataka tu ujione we bado ni muovu ili ukate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukijiona msafi utasonga mbele kwa kujiamini. Kwa atakukumbusha dhambi za zamani ili akuondolee kujiamini kwako. Ndicho kitu shetani huwa anawatesa nacho watoto wachanga wa kiroho. Sasa nisiende huko, sije nikatoka nje ya mada, nirudi kwenye mada. Mada yangu kubwa ni nini? Nataka nikuonyeshe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu namna ambavyo huyu mtu ambaye ni mchanga wa kiimani ndani yake huwa anakuwa na hali ya kujiona safi, lakini kwenye mwili anakuwa anajiona kama bado ni mchafu. Na hata watu mwanzoni, mtu anapokuwa amempokea Yesu mwanzoni, Wanaweza wakashindwa kumwamini kama kweli ameokoka vizuri, ameongoka vizuri. Wanaweza wakashindwa kumwamini. Hapa ndio watu wanasema eti fulani naye siku hizi anasikilizaga nyimbo za dini, wanacheka ha ha ha. Wakusoma Biblia utakuwa wewe, wakwenda kanisani utakuwa wewe. Unakuwa tu unasikitika. Na wakati mwingine inaweza ikakusumbua. Kwa nini mimi siku hizi nimebadilika, watu hawaniamini kama nimebadilika? Isikusumbue. Hawakuamini kwa sababu ukishakuwa umempokea Yesu, kinachookoka mara ya kwanza ni roho. Mwili huwa unaendelea kuokoka taratibu, ila kitu kinachookoka mara ya kwanza ni roho yako. Roho inaokoka hapo hapo, ila mwili huwa unaokoka taratibu kidogo kidogo. Na ndio maana utakuwa umechukia dhambi, lakini bado utakuwa una udhaifu wakati mwingine unaokufanya uanguke dhambi. Lakini hiyo haina maana ya kwamba wewe sio mtakatifu. Unakuwa wewe ni mtakatifu kwa sababu umekuwa kiumbe kipya ambacho tayari ndani yake kinachukia dhambi, akifurahi dhambi kama mwanzo. Kwa haijalishi jamii yako itakuwa bado inakupokea kama mdhambi fulani, inakupokea kama mnafiki fulani ambaye unajipendekeza kanisani. Hapana. Wacha wao wakuone unajipendekeza, ila wewe songa mbele pamoja na Bwana. Karaba shandaraba. Ngoja nikusomee kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 13. Tuendelee kuwekana sawa. Kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema namna hii. Methali sura ya 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno ni njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Afuongezea na Methali sura ya 16 mstari wa 17. Methali sura ya 16 mstari wa 17 na yenyewe inasema namna hii. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huihifadhi nafsi yake. Sikiliza vizuri. Moja ya mambo yanayokuja ndani ya mtu mara baada ya kuwa ndani ya Yesu kama mtakatifu wa Mungu ni kuchukia dhambi na kujitenga na dhambi. Hii hali huwa inakuja automatically. Hii hali huwa inakuja moja kwa moja kwa kila mtu ambaye ameamua kuwa na Yesu. Anajikuta tu ghafla anaanza kuchukia dhambi. Hata kama mwanzoni alikuwa anaifurahia, anajikuta ghafla anaanza kujitenga na dhambi. Kwa nini? Ni kwa sababu Biblia ilishasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Neno kumcha Bwana maana yake ni kumwamini Bwana, kumwabudu Bwana kwa uaminifu, kwa kumshika na kumtenda kama anavyotaka. Kwa ukisha kuwa tu na ile hali ya kusema mimi kuanzia leo naacha maisha ya dhambi, moja kwa moja kitakachotokea ndani yako ni kujikuta unachukia uovu, unachukia kiburi, unachukia majivuno, unachukia njia mbovu, unachukia kinywa cha ukaidi, unachukia kila aina ya ubaya, na hata marafiki ambao wana hayo mambo utajikuta unachukia kuwa na urafiki nao. Na isikusumbue kuona ghafla unaanza kujitenga na marafiki, wanaanza kukushangaa. Isikusumbue, we jitenge nao. Nini kinakusukuma? Ni ile hali ya kumcha Bwana ulio nayo. Na Biblia inaongeza inasema tena, njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Kwa ukisha kuwa tu unamcha Bwana katika ulimwengu wa roho, Bwana anakuhesabu kama mwenye haki. Kwa nini anakuhesabu mwenye haki? Ni kwa sababu tayari umezikimbilia fadhili za uzima. Kwa anakuhesabia haki, una haki. Maana unakuwa umekuwa mtoto wake. Umezaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya kwanza kwa mwili unakuwa mtoto wa mama yako aliyekuzaa. Ukizaliwa kwa roho unakuwa mtoto wa Mungu. Kwa ukisha kuwa mtoto wa Mungu una haki kwa Mungu. Na ndio maana anakuita mwenye haki, anajitenga na uovu. Si kama tunaenda pamoja, mtu wa Mungu. Na ndio maana natamani au Roho Mtakatifu anataka, na huu ni msisitizo ameuweka ndani yangu wa kimaombi kwenye hii semina. Ni muhimu kwa kila mtu kuishi maisha ya kuchukia dhambi. Huo ndio utakatifu ambao Mungu anautaka kwa kanisa.
Kama upo ndani ya kanisa kama Mkristo, haijalishi upo katika kanisa kwa muda gani, kwa siku ngapi, kwa miaka mingapi, ni agizo la Mungu. Unatakiwa kuishi maisha ya kuchukia dhambi, kujitenga na dhambi na kutafuta kutenda matendo mema wakati wote, sio Kwaresima tu, hapana, wakati wote, kila siku, kila saa, every time, every hour. God is your faithful. Wakati wote, wakati wote, wakati wote. Unatakiwa imani yako kwa Mungu. Wekeza kwenye kuchukia dhambi, wekeza kwenye kujitenga na dhambi kila siku, kila saa. Mungu wetu ni mwaminifu, na wewe kuwa mwaminifu kila siku, kila saa. Chukia dhambi, jitenge na dhambi. Huo ndio utakatifu ambao Bwana anatutaka tuwe nao kanisa la sasa. Tusiwe watakatifu wa Kwaresima, tuwe watakatifu wa wakati wote. Kila siku jione upo Kwaresima. Usifunge tu Kwaresima afu ikipita unakula kila siku. Weka mifungo hata wakati ambao sio Kwaresima. Unasema inawezekanaje? Isiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Mkiri Yesu leo, utaona inavyowezekana katika jina la Yesu. Na Mungu akuwezeshe sasa. Karabashakarababasakarabasekeorapakaraba. Mungu atukuzwe, kanisa la Bwana. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Mrapapasakarabasha. Ngoja tuendelee na maana ya tatu ya utakatifu. Tuendelee na maana ya tatu ya utakatifu. Maana ya tatu ya utakatifu. Maana ya tatu ya utakatifu. Utakatifu ni tabia anayokuwa nayo aaminie. Utakatifu ni tabia anayokuwa nayo aaminie ya kuishi maisha ya kushika na kuliishi neno la Mungu. Ni tabia anayokuwa nayo aaminie ya kuishi maisha ya kushika na kuliishi neno la Mungu kadiri ya mapenzi ya Mungu mwenyewe, kadiri ya mapenzi ya Mungu mwenyewe, kwa asilimia kubwa kuliko yake binafsi, kwa asilimia kubwa kuliko yake binafsi. Hii ni maana ya tatu ya utakatifu. Tunaona maana ya tatu ya utakatifu ni tabia, ni tabia anayokuwa nayo aaminie. Aaminie ni nani? Ndio yule ambaye nimekueleza kwenye maana ya pili, anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndio aaminie. Kwa ni tabia unayokuwa nayo mtu ambaye unamwamini Yesu, ya kuishi maisha ya kushika na kuliishi neno la Mungu. Unalishika neno na unaliishi neno la Mungu kadiri ya mapenzi ya Mungu mwenyewe kwa asilimia kubwa kuliko mapenzi ya kwako binafsi. Iko namna hii. Kuna utofauti kati ya kulishika neno na kulitenda neno. Watu wengi wanaweza wakajitahidi wakashika neno, wakasoma neno, yani neno tunaloliongelea hapa ni Biblia. Watu wengi wanaweza wakashika Biblia wakaisoma, wakakalili mistari ya Biblia mioyoni mwao. Wengine wakaisoma hata Biblia yote wakaimaliza, wakaenda na Bible school, wakasoma na shule ya Biblia, wakaenda na theology wakasoma. Watu wengi wanaweza namna hiyo, lakini kwenye kuliishi kile alichokisoma, hapo ndio wengi hawawezi. Wengi wanachemka hapo. Sasa utakatifu ni tabia inayokuwezesha ulishike neno na uliishi neno. Si kama unanipata vizuri. Na unalishika na kuliishi neno sio kwa tafsiri ya mapenzi yako ya kibinadamu. Maana watu wengine wanaweza wakasoma neno wakalitafsiri na kuliishi kibinadamu, sio kimungu. Ila utakatifu Unakutaka au unakuwezesha ulisome neno na uliishi neno kile ulichokisoma, ukiishi kimatendo, kiimani, kama Mungu mapenzi yake yalivyo na sio ya kwako. Ni kama tunaenda pamoja, mtu wa Bwana. Twende pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11. Tumsifu Yesu Kristo. Tusome kwa pamoja. Na kwa malaika wa kanisa la Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi na sio, bali wasemao uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la saburi yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mungu hapa alikuwa anaongea na kanisa la Filadelfia, moja ya yale makanisa 7 ambayo aliongea nayo kwenye kitabu cha Ufunuo. Haya makanisa 7 unaweza ukayatafsiri vile Mungu anavyoweza kukuwezesha. Lakini ukikaa kusoma yale makanisa 7 ambayo yameandikwa kwenye Ufunuo kuanzia sura ya 2, ya 3, ya 4, kila kanisa Mungu aliliongelea uzuri wake, akaliongelea na ubaya wake, akalipa na ushauri wake. Kila kanisa. Lakini ili kanisa nililokusomea muda huu la Filadelfia ni kanisa pekee ambalo Mungu aliliongelea uzuri wake, afu hakulitolea kasoro yoyote ile. Hakuliongelea ubaya wake wa aina yoyote. Alilisifia ni zuri na akalipa ofa la kuwatoa watu wa sinagogi la Shetani waje walisujudie mbele yake. Afu hao watu wa sinagogi la Shetani wakiri kweli hilo kanisa liko na Mungu. Kwa ni kanisa ambalo Mungu hakulipinga wala hakulikosoa, tofauti na makanisa mengi. Kwa wale ambao wamewahi kusoma Biblia, hichi kitabu cha Ufunuo, nafikiri wanaenda na mimi vizuri zaidi. Sijui kama tunapatana vizuri watu wa Mungu. Sasa ukikaa vizuri kuangalia ili kanisa la Filadelfia Mungu hakulikosoa, ina maana lilikuwa ni kanisa takatifu. Ndio maana Mungu hakulikosoa. Haya mengine yalikuwa ni makanisa yenye michanganyo. Haya mengine 6, ili moja tu lilikuwa ni takatifu. Utakatifu wa hili kanisa unatokana na hili kanisa kulishika neno la Mungu kikamilifu na kuliishi neno la Mungu kikamilifu kuliko makanisa mengine. Na ndio maana Mungu anasema kwa kanisa la Filadelfia, andika, analiambia ni kanisa ambalo limejitahidi kulishika neno na kuliishi neno. Kwa kulishika neno kwa hili kanisa na kulitenda neno kwa hili kanisa ndio kitu ambacho kiliwapa credit ya kuwa wakamilifu mbele za Bwana walio na utakatifu. Na ndiyo maana kwenye maana hii ya tatu ya neno utakatifu nimekueleza hivi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nimekueleza utakatifu ni tabia inayokuwezesha uliishi neno, ulishike neno na uliishi neno kadiri ya mapenzi ya Mungu na sio ya kwako. Kwa nini? Ni kwa sababu kanisa la Filadelfia lilikuwa ni takatifu kwa kutokana na kulishika kwao neno na kuliishi kwao neno.
Na ndiyo maana na mimi na wewe tukitaka kuwa watakatifu tunaompendeza Mungu katika ukamilifu wake tunapokuwa hapa duniani, lazima tuhakikishe tunalishika neno la Mungu na tunalisoma neno la Mungu na tunaliishi neno la Mungu kama tulivyolisoma kadiri ya mapenzi ya Mungu. Hapo ndio tutakuwa watakatifu wazuri mbele za Bwana. Si kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Ngoja tusaidiane kitu kimoja kwa uweza wa Bwana. Unaweza ukajiuliza, jinsi gani nifanye nishike neno na niliishi neno, nifanyaje? Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ngoja muda huu tujifunze jinsi ya kushika neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Tujifunze, hapo tutamaliza. Karibia tumalize siku ya leo. Tutajifunza jinsi ya kushika neno la Mungu na kuliishi. Twende tuendelee kujifunza taratibu sana, tuelewane. Tunalishika neno la Mungu kwa kulisoma. Sikiliza vizuri. Tunalishika neno la Mungu kwa kulisoma na kuliishi kama linavyoelekeza kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tarudia tena hii sentence. Tunalishika neno la Mungu kwa kulisoma na kuliishi kama linavyoelekeza kadiri ya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu tunaloliongelea hapa ni Biblia. Biblia. Biblia ni kitabu. Ni kitabu chenye maneno ya Mungu ndani yake. Kwa ukitaka kuishi katika neno la Mungu, lazima uwe na tabia ya kusoma Biblia. Unaposoma Biblia, shika kile ulichokisoma, kishike. Na ukikishika ukielewe. Ukikielewa, ukiishi kama ulivyokielewa, bila kuongeza chumvi wala kupunguza, bali uishi hivyo hivyo. Mfano, umesoma Biblia, imekwambia usiibe. Ishi kama ilivyokuambia usiibe. Haijalishi hiyo mali ni ya mtoto wako, ni ya mzazi wako, ni ya mtu baki ambaye unamuona sio ndugu yako. Biblia imesema usiibe. Usianze kusema hichi ni cha baba, wacha nichukue. Biblia imesema usiibe. Usiibe kweli. Huo ni mfano mmoja nimekupa tu. Afu mengine Roho Mtakatifu na imani anakusaidia kuendelea kuelewa zaidi. Neno la Mungu unapokuwa unalisoma na ukaliweka kwenye moyo wako, linakuwa ni ulinzi wa kukutunzia nidhamu ya utakatifu, kwa sababu neno ndio linalompa mtu nguvu ya kuishi bila dhambi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Angalia pamoja nami Zaburi ya 119 mstari wa 10 hadi wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 10 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema namna hii: kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sikiliza vizuri. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Haya maagizo ukikaa kutafakari taratibu, unafikiri ni nini? Daudi hapa alikuwa anaongea na Mungu, hakuwa anaongea na mtu. Kwamba kwa moyo wake wote Daudi amemtafuta Mungu, asimwache apotee mbali na maagizo ya Mungu. Sasa kumbuka, Daudi muda anaongea ya maneno alikuwa duniani kama mimi na wewe tulivyo sasa. Jiulize, kama alikuwa duniani, haya maagizo ya Mungu alikuwa anayatoa wapi? Ni kwenye kitabu. Kitabu gani? Wao walikuwa na Torati kipindi kile. Ilikuwa bado Biblia tulionayo sisi kwa sasa ilikuwa bado haipo.
Ila wao walikuwa na Torati, vile vitabu vya Musa, Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati. Ni vitabu ambavyo vilikuwepo kipindi hicho, vilikuwepo kwa sababu ni vitabu vya Musa. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaongea kwa habari ya hivyo vitabu vya Musa, kwa sababu ndani ya vitabu hivyo hapajaandikwa mambo ya Musa, pameandikwa maagizo ya Mungu. Kwa Daudi alikuwa anajaribu kumwambia Mungu hivi, Baba, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee na maagizo uliyoyaandika kwenye kitabu cha Musa. Ndio tafsiri yake. Si kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Na ndio maana Daudi akasisitiza kusema namna hii, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ina maana ile hali ya Daudi kuweka neno la Mungu moyoni mwake kulimsaidia asitende dhambi. Na ndio maana nimekueleza hivi, ukiwa mtakatifu, ukiweka neno la Mungu moyoni mwako linakusaidia usitende dhambi. Ndio kitu kilichomwezesha Daudi. Hakuweza kwa nguvu zake, ni neno la Bwana katika Roho Mtakatifu lilimwezesha. Na aliliwekaje neno la Mungu moyoni bila kulisoma? Lazima alisoma. Maana kadiri unavyosoma neno, unavyolielewa, ndivyo linavyokaa kwenye moyo wako. Na ndio maana ni muhimu kusoma Biblia kila siku, rudia rudia kusoma mara kwa mara, kila siku, kila wakati. Weka mikakati ya kusoma Biblia nzima hadi uimalize. Kila siku soma. We soma tu kila siku kurasa mbili mbili. Leo soma kurasa mbili, kesho soma kurasa mbili. Taratibu, bila jasho. Usitumie nguvu, taratibu tu, wala usikimbie, taratibu. Hicho kitabu kipo, usikisome haraka haraka. Walikuwepo watu wamekisoma, wameondoka duniani, wamekiacha. Kwa hata wewe utakisoma, utaondoka, utakiacha. Watakuja watoto wako watakikuta, akibadiliki watakiacha. Kwa hiyo soma taratibu bila jasho, kipo tu, kwa sababu ulikikuta na kipo. Taratibu bila jasho. Leo soma peji mbili, kesho soma tena peji mbili, hivyo hivyo. Utajikuta ndani ya mwaka na nusu, miaka miwili, umemaliza zako Biblia nzima. Kesho kutwa rudia tena peji mbili, rudia. Vile unavyokuwa unaendelea kusoma na kusoma, inakuwa inakaa moyoni mwako. Kwa utajikuta taratibu kila jambo linalotokea mbele yako, unaona kumbukumbu ya kile ulichosoma inakuijia kichwani kwako. Unajua neno linakataa, haufanyi, unaacha. Kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu anakusemesha haya ni kwa sababu neno la Mungu linakupa ufahamu wa kujua namna ya kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linakupa ufahamu wa kukusaidia kujua namna ya kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Tuangalie Zaburi ya 119 mstari wa 100 hadi wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 100 hadi wa 105. Neno la Mungu linasema namna hii: ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sikiliza vizuri. Mzaburi anasema kwa neno la Bwana anaofahamu kuliko wazee. Kwa kumbe hekima inayopita hekima ya wazee ni neno la Mungu. Watu wengi huwa wanasema ukitaka kujua maisha kaa na wazee. Mimi nakueleza hivi, ukitaka kujua habari za maisha vizuri kaa na Biblia, soma. Usishtuke, ndivyo neno linavyosema, ninao ufahamu kwa neno lako kuliko wazee. Kwa kumbe ukitaka kujua maisha vizuri kaa na Biblia usome, utakuwa na ufahamu kuliko wazee. Wewe unang'ang'ana kukaa na wazee kwenye kahawa ili upate hekima ya wazee. Kaa na Biblia, utakuwa na hekima kuliko ya wazee. Simaanishi kukaa na wazee ni vibaya. Chuja mwenyewe afu jiongeze. Mimi naendelea mbele.
Kwa kuwa nimeyashika mausia yako, nimejiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili niitii neno lako. Sikiliza vizuri. Huyu ameshika mausia. Haya mausia ametoa wapi kama sio kwenye neno la Bwana? Na ameyashika ili ajiepushe na njia mbaya. Huyu mtu huku mwishoni, niruke kidogo nikulete huku mwisho, anaposema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa nini neno la Mungu lilikuwa taa ya miguu yake? Ina maana baada ya kulisoma na kulisoma, lilikaa ndani ya moyo wake. Lilipokaa ndani ya moyo wake, akafikia hatua katika kila anachotaka kufanya, mstari wa neno unakuja kwenye akili yake. Kwa miguu yake ikawa inatembea kama neno linavyomwelekeza. Akitaka kuchukua kitu cha mtu, ghafla inaibuka Kutoka 20 kwenye akili yake, inamwambia Bwana Mungu asema usiibe. Aibi. Anatembea hatua za miguu yake, anaelekea kuto kuiba. Akitazama mwanamke barabarani mzuri na mrembo, akitaka kumtamani, mstari wa Biblia unakuja kichwani kwake, ndimi Bwana wa majeshi, usitamani mwanamke asiye mke wako. Badala ya kumfuata, anageuza miguu yake, anaelekea mahala pengine. Oh, akipita barabarani akikutana na nguo zinauzwa, akianza kuzitamani, oh, alo, ile nguo nzuri, sijui nikaulize bei. Ghafla mstari unakuja kichwani kwake, usitamani mali isiyo ya kwako. Angalia mkononi una shilingi ngapi. Bajeti yako ni kwenda kununua nyanya, ukaulize nguo una hela ya kununua. Miguu yake inageuzwa inaelekea kwenye kununua nyanya. Karabashakarabaseke. Hiyo ndiyo maana ya kwamba neno la Bwana limefanyika taa ya miguu yako. Lilifanyika taa ya miguu ya Daudi, linaweza kufanyika na taa ya miguu ya kwako. Oh, Daudi aliweza ana nini? Wewe ushindwe una nini? Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Daudi, ho, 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 ho. Yupo na kwako, yupo na kwako. Karabashanda rabasaka rapa korabashaka. Usikae unahangaika kukimbilia vitu vya dunia. Soma Biblia. Ukisoma Biblia mara kwa mara, mistari ya Biblia itajipanga kama ambavyo watu waliojipanga kuingia kwenye basi la mwendo kasi, watu waliojipanga kuingia kwenye treni wanavyopanga foleni, anaingia huyu, anaingia mwingine. Ndivyo ukisoma mistari ya Biblia itavyojipanga kwenye moyo wako. Kila utakachokuwa unafanya, utaona Roho Mtakatifu hatonyamaza, atakuletea mstari kwenye akili yako kwamba hichi unachofanya, kumbuka hapa umewahi kupasoma, na moja kwa moja utajua sio sahihi. Miguu yako utaielekeza pengine. Na ndiyo maana kusoma neno kunaenda sambamba na utii, ili Bwana akileta neno kwenye akili yako, kwenye moyo wako, uwe mtii mbele zake. Anakuondolea kiburi, anakuwekea utii katika neno. Ndiyo maana unahitaji kuwa mtakatifu kwa kusoma neno, ili uwe mtakatifu kamili, ambaye miguu yake, taa yake ni neno la Bwana. Oh, rapashaka rapaseke. Hizi ni nyakati za mwisho, mtu wa Mungu. Yesu karibu anarudi. Yesu karibu anarudi. Wacha kupoteza muda na mambo ya dunia. Geuka kwa Bwana leo. Anza kusoma neno lake. Oh, rapapako rabashaka rabasanda rabapapa. Rapako rabashaka ndarabapapa. Kuna watu wanajiuliza muda huu, Mtumishi Petro, Mtumishi Petro, ni kweli tumeelewa kusoma Biblia ni ndo kunatupa utakatifu kamili. Ila nikianza tu kusoma Biblia, mtumishi, tatizo ninalala, ninalala baba. Kuna watu wanaongea namna hiyo muda huu. Kuna watu wanasema hivi, mtumishi, mimi ninasomaga Biblia sielewi. Wako wanaongea muda huu. Kuna watu Roho Mtakatifu ananionyesha kabisa, wako mnanisikiliza muda huu, mmeelewa, lakini kila mkitaka kusoma Biblia ubize unakuwa mwingi, unashindwa kusoma. Usingizi ghafla, uchovu ghafla. Nataka kuomba kwa ajili yenu. Damu ya Yesu leo iko hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Rapakorabashakarabaseke mandarabapapakarabashakaramasaka. Damu ya Yesu ipo muda huu kwa ajili yenu. Nguvu za Bwana zinaenda kupita ili kuwahudumia. Rapa korabashakarabaseke. Kama unajijua umenisikiliza na una tatizo linakusumbua, kila ukishika Biblia ghafla unapatwa na usingizi, Kila ukisoma Biblia hauielewi. Kila ukipanga kusoma Biblia unashindwa namna ya kusoma. Na umenisikiliza muda huu, unatamani kuwa mtakatifu na umejua kabisa mtakatifu anasoma neno, anaishi katika neno. Unatamani. Mahala ulipo, sali na mimi sala hii ya toba. Hii sala ya toba itakusaidia Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo akishakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa tayari umekuwa kiumbe kipya. Utakuwa tayari umeokoka. Utakuwa tayari umekuwa mtoto wa Mungu. Kuanzia hapo usitende dhambi tena. Afu kisha baada ya hapo anza kusoma neno. Kwa maombi tutakayoomba hapa muda huu, hutolala tena ukisoma neno. Hutosikia usingizi tena kwa jina la Yesu. Hutopiga miayo tena kwa jina la Yesu. Utasoma neno na utaelewa neno, na litakuwa taa ya miguu yako kwa jina la Yesu. Rapashakarabaseke. Upo tayari kumpokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kama hatua ya kwanza ya kuwa mtakatifu? Simama mahala ulipo, tusali pamoja sala hii. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Unaweza kusimama, simama. Eneo ulilopo linakutaka ukae, kaa. Staili yoyote ile ambayo unajua itakufanya ukae kimkao wa maombi kwa kujiachia bila kujibana, kaa. Unajua upo eneo ambalo litakuzuia kuomba vizuri, nenda eneo ambalo utaomba vizuri. Tusali pamoja. Rapa karabashakaramanda bapapa. Nitaimba wimbo mmoja. Nitaimba wimbo mmoja. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, mawazo yangu, mawazo yangu, mawazo yangu. Nataka kufanana nawe Yesu, mawazo yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Nataka nifanane nawe Yesu, maisha yangu. Elohim Adonai Shammah, Shammah, Elohim, Elohim, Adonai. Tuimbe pamoja. Shammah, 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 Elohim, Elohim, Bwana Adonai, Shammah, Shammah. Sema haya maneno nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako kwa mamlaka ya ufalme wa Mungu na kwa huruma za Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umenifundisha neno lako. Nimesikia, nimetambua, nimeelewa. Sema asante Mungu kwa sababu umekusudia kuniokoa.
Ndiyo maana umeniletea neno hili bila mimi kutaka, bali umetaka wewe, nami nimelipokea kwa upendo wako. Asante Mungu, kwa sababu unataka kuniokoa, nami nimekubali na ninataka kuokolewa na wewe. Sema, e Mungu Baba, ninatubu leo kwako, ninaomba unisamehe kwa ajili ya dhambi nilizo nazo na makosa niliyo nayo. Sema, Mungu, naomba unisamehe kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Nimeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu ya bila kukupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nilikukosea katika mambo mengi yaliyo machafu na maasi mbele zako. Sema, e Mungu, katika jina la Yesu. E Mungu, katika jina la Yesu. E Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe leo. Ninaomba unisamehe leo. Ninaomba unisamehe leo. Ndiyo maana Bwana, ninasogea kwako. Ninakukubali leo Yesu Kristo. Ninakukubali leo Yesu Kristo. Ninakukubali leo Yesu Kristo. Kwa hiari yangu, kwa hiari yangu, kwa hiari yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, ninaomba Bwana Yesu uwe, ninaomba Bwana Yesu uwe Bwana. Bwana, sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani, sema namkataa shetani, sema namkataa shetani na mambo yake yote, na mambo yake yote ninayakataa, ninayakataa. Ninakukubali Mungu kwamba wewe peke yako ndiye unayestahili kuabudiwa. Ninakukubali Mungu kwamba wewe peke yako ndiye unayestahili kuabudiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu. Ninaamini sasa mimi fulani, ninaamini sasa mimi Petro, taja jina lako. Ninaamini sasa mimi Petro, ninaamini sasa mimi Petro ni kiumbe kipya, ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Mimi Petro, taja jina lako, taja jina lako. Mimi Petro ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya nafsi yangu, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya nafsi yangu. Naomba inizalishe kuwa upya katika roho, niwe mpya katika mwili, niwe mpya kwa damu ya Yesu. Naomba niwe mpya kwa damu ya Yesu, naomba niwe mpya kwa damu ya Yesu, naomba niwe mpya. Endelea kurudia haya maneno, endelea kutamka haya maneno, kwa damu ya Yesu naomba niwe mpya, kwa damu ya Yesu naomba niwe mpya. Endelea kuyasema haya maneno, endelea kuyarudia, endelea kuyarudia, endelea kufumbua kinywa chako mwana wa Mungu, endelea kuomba, usisikilize tu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kusema kwa damu ya Yesu naomba niwe mpya. Ukijikuta unaanza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama huwezi, endelea tu kusema kwa damu ya Yesu naomba niwe mpya, kwa damu ya Yesu naomba niwe mpya. Nami naendelea kukuombea, nami naendelea kukuombea. Rapapa rapapa. Baba, katika jina la Yesu Mungu ninasema asante. Tazama watoto wako maelfu na maelfu wamefanyika leo kuwa viumbe vipya katika damu ya Yesu. Mungu ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo ambayo tulinunuliwa kutoka ule ufalme wa kuasi tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ninaomba damu hiyo iwanunue na hao wanao leo sasa katika damu ya Yesu. Kila anayeomba ninaomba ahamishwe sasa, ninaomba ahamishwe sasa, ninaomba ahamishwe sasa kutoka kwenye ufalme wa giza, kutoka kwenye ufalme wa giza ahamie ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Awe kiumbe kipya huyu mwanao, awe kiumbe kipya huyu mwanao. Ninaomba neema yako ishuke ya kuwa viumbe vipya, imiminike sasa. Ninaishusha ndani ya kanisa hili Bwana, neema ya kiumbe kipya. Rapakorabashaka, pokea hiyo neema, Ya kuwa kiumbe kipya. Rikamanda raba, pokea hiyo neema ya kuwa kiumbe kipya. Karapakasaka, ya kale yote yapite sasa kwako. Ya kale uliyokuwa nayo ya maisha ya dhambi tunayafuta kwa damu ya Yesu. Anza kufuta kwa damu ya Yesu kila maisha ya dhambi uliyoyaishi. Anza kufuta, mwana wa Mungu unayenisikiliza. Sema nafuta kwa damu ya Yesu maisha ya dhambi niliyoyaishi. Sema nafuta kwa damu ya Yesu maisha ya dhambi niliyoyaishi. Tamka kwa kinywa chako, tamka. Biblia inasema atakayemkiri Yesu kwa kinywa chake ataokoka, ataokolewa. Kiri kwa kinywa chako kwamba ninafuta maisha ya dhambi niliyoyaishi kwa damu ya Yesu. Maisha ya uzinzi nayafuta kwa damu ya Yesu na nakala zake nafuta kwa damu ya Yesu. Maisha ya usengenyaji nafuta kwa damu ya Yesu na nakala zake nafuta kwa damu ya Yesu. Maisha ya utoaji mimba nafuta kwa damu ya Yesu na nakala zake nafuta kwa damu ya Yesu. Endelea tu kutamka, endelea tu kutamka. Wewe ndiye unayejijua. Oh, ni maisha gani uliishi? Wewe ndiye unayejua ni mambo gani uliyokuwa nayo. Wewe ndiye unayejifahamu na Mungu naye anayafahamu. Endelea kuyafuta mbele za Bwana. Usinyamaze, usinyamaze, usijihesabie haki. Kuna watu wanajihesabia haki hapa, wanasema mimi sina dhambi. Ule ule udhaifu ulio nao, hata kama unauona ni mdogo, huo huo unakunyima nafasi ya kuwa mtakatifu kwa Bwana. Futa, futa leo kwa damu ya Yesu. Rapapako rabashaka rabaseke rapakarabashaka. Endelea kuomba, play, play, play. Endelea, endelea, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kufuta tu kwa damu ya Yesu. Tamka yote, usiache hata moja, usiache hata moja. Endelea tu kuyafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaendelea kufuta kila kumbukumbu ya dhambi kwenye maisha ya watoto wako. Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu ile hali ambayo shetani huwa anaitengeneza ya kukumbusha watu dhambi za zamani. Ini hali Bwana wewe umesamehe na kusahau tena, hauhesabugu kabisa dhambi za watu, lakini shetani huwa ana tabia ya kukumbusha. Baba, katika jina la Yesu tunaunguza kwa damu ya Yesu hizo nakala za hizo dhambi ambazo adui anatumia kukumbusha watu kwenye dhamiri zao. Kwa damu ya Yesu ninafuta hizo nakala, ninafuta hizo nakala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani atakapotaka kukumbusha dhambi kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, akakutane na neno la Yeremia 31, 31 mpaka 34. Oh Bwana, katika neno hila umesema utafanya agano jipya lililo imara, tofauti na agano ulilofanya na baba zetu. Utasamehe uovu wetu wala hautaukumbuka tena. Adui akakutane nalo. Ripapakorabashaka rabasaka. Tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita. Karapakorabashaka rabaseke rapapapapakarabashaka rabasaka. Twende sasa, mwana wa Mungu, ripakasaka rapasaka. Twende sasa muda huu tuombe. Ripakorapasaka. Nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutuwezesha kusoma Biblia. Shika kichwa chako, shika kichwa chako muda huu, popote pale unaponisikiliza, weka mkono juu ya kichwa chako, weka mkono juu ya kichwa chako, weka mkono juu ya kichwa chako. Anza kuita damu ya Yesu juu ya kichwa chako. Sema, naita damu ya Yesu juu ya kichwa changu. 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 Endelea kusema, naita damu ya Yesu juu ya kichwa changu. Naita damu ya Yesu juu ya kichwa changu. Naita damu ya Yesu juu ya kichwa changu. Endelea kusema, endelea kusema, naita damu ya Yesu juu ya kichwa changu. Naita damu ya Yesu juu ya kichwa changu. Ninaomba Baba, sema naomba Baba, naomba Baba, kila ugumu uliopo kwenye kichwa changu wa kuelewa maandiko, wa kuelewa maandiko, naomba damu ya Yesu iniondolee ugumu leo. Kila uzito wa kulala usingizi napoanza kusoma maandiko, naomba damu ya Yesu iniondolee huo uzito kwenye kichwa changu leo. Ninaomba damu ya Yesu iingie kwenye kichwa changu, iondoe hali zote zinazonizuia kusoma Biblia, zinazonizuia kusoma.
Neno la Bwana. Sema, Baba, katika jina la Yesu, naomba damu yako ije kwenye hichi kichwa sasa. Naomba damu yako ije kwenye hichi kichwa sasa, itengeneze uponyaji. Damu ya Yesu naomba ije, damu ya Yesu naomba ije. Endelea kuita tu damu ya Yesu juu ya kichwa chako. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, nami naendelea kuomba. Na unapoita taja kabisa na ule udhaifu ulio nao. Kama ni kusinzia, sema naita damu ya Yesu juu ya kichwa changu iniondolee hali ya kusinzia. Kama ni hali ya kupiga miayo, imwambie Bwana Yesu, naita damu yako ije juu ya kichwa changu iniondolee hali ya kupiga miayo. Weka mkono juu ya kichwa, endelea kuita damu ya Yesu juu ya kichwa chako. Rapakosaka, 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 katika jina la Yesu ninaomba Bwana, kwa mamlaka ulionipa, ninasema hicho kichwa cha wao watu wako ambao Bwana kila wanaposoma neno usingizi unakuja, katika jina la Yesu, roho ya usingizi, roho ya usingizi, toka kwenye hicho kichwa, toka kwenye hicho kichwa kwa damu ya Yesu na kukemea roho ya usingizi, toka na kuamuru, fungasha vilago, toeka sasa, toeka sasa, achia hayo macho, achia hayo macho unayowapa yapa machozi mengi, unayoyafanya yaanze kuwasha. Huyu mwanao anaposoma Biblia, hayo macho, pepo toka kwenye macho, toka kwenye macho, pepo la upofu katika jina la Yesu, toeka sasa, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi. Naomba damu ya Yesu ipenye mpaka kwenye nafsi yako, kila vifungo vya nafsi ulivyofungwa vinavyozuia usisome Biblia, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo nafsi, damu ya Yesu kwenye hiyo nafsi, damu ya Yesu kwenye hiyo nafsi. Kila kamba ya giza iliyokushika ili usisome Biblia, ninaamuru ikuachie sasa katika jina la Yesu. Pepo toka, achia hiyo nafsi, pepo toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu. Haya, toka, toka, toka pepo, achia hiyo nafsi. Kuanzia leo akasome Biblia. Kila hali inayomkuta akitaka asome Biblia, ghafla unaibuka ubize usiokuwa na sababu. Pepo achia, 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 toka kwenye hiyo nafsi, achia hicho kichwa, achia hiyo nafsi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba pendo la Bwana liingie ndani yako, nguvu za Mungu ziingie ndani yako, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kusoma neno, moto wa kusoma neno, moto wa kusoma neno. Sema, Mungu naomba unipe moto wa kusoma neno. Endelea kusema, Mungu naomba unipe moto wa kusoma neno lako. Sema, Mungu naomba unipe moto wa kusoma neno lako. Endelea kusema, endelea kusema, Mungu naomba unipe moto wa Roho Mtakatifu wa kusoma neno lako. Mungu naomba unipe moto wa Roho Mtakatifu wa kusoma neno lako. Endelea kusema haya maneno. Baba, katika jina la Yesu, naomba Bwana umpe huyu mtoto wako muda huu moto wa Roho Mtakatifu ndani yake wa kusoma neno lako. Kama ana kiu ya kusoma neno, ninaomba katika jina la Yesu nguvu ya kusoma neno ije ndani yake. Pokea moto hapo ulipo, moto ushuke kwa ajili yako, moto unashuka kwa ajili yako, moto, moto hapo nyumbani kwako, moto hapo ulipokaa, moto hapo ulipokaa, moto hapo kazini kwako, moto hapo ulipo kwenye gari, moto hapo ulipo jikoni, moto hapo ulipo chumbani, moto hapo ulipo kitandani, popote ulipo muda huu, moto ukushukie, moto ukushukie, moto ukushukie wa Roho Mtakatifu, ukuwezeshe kusoma neno, ukuwezeshe kusoma neno, ukuwezeshe kulielewa neno, ukuwezeshe kuliishi neno. Moto, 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 kiu, kiu ya kusoma neno iongezeke ndani yako, ije, ije na iongezeke ndani yako, usome neno zaidi ya kusoma, stamina ya kusoma neno muda mrefu iongezeke katika jina la Yesu. Pepo toka, stamina ya kusoma neno iongezeke sasa katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kusoma neno, pokea nguvu. Neno linasema akiisha kuajilia yule Roho mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako sasa. Oh, achilia nguvu ndani ya watoto wako, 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 waweze kusoma neno, waweze kulielewa neno. Hawezi kusoma mistari 6, mpe uwezo wa kusoma Biblia nzima. Rapapapapa, rapapapapapapa, rapapapapapa, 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 karapapapapapa, rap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 a, Shaka maka paka kaka paka kaka paka kaka paka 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 kaka maka paka mapa papa paka